Habari za mida hii ndugu zangu watazamaji wa Sifa5 TV. Hii leo tupo hapa maeneo ya Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Kumekucha, na hii unayoona hapa ni saruni ambayo inajulikana kwa Dada Doli, na marekebisho kama haya unavyoona imekuwa ya kisasa zaidi, ni tofauti kabisa na hapo awali, na hii si nyingine, ni surprise iliyotoka kwa mtoto wake ama watoto wake, na hapa yupo mtoto wa mama ambaye ni mkwe wake na yupo mama mwenyewe ambaye ni Doris, na hapa tutaenda kuzungumza naye. Ndugu zangu watazamaji wa Sifa5 TV, na huyu ndio Dori mwenyewe mwenye ofisi hii ambayo amefanyiwa surprise na watoto wake, na hapa tuzungumza naye ili kufahamu mawili matatu juu ya surprise hii. Habari dadangu?
Salama, habari za leo?
Safi, kwema?
Kwema, za uzima.
Safi kabisa, pole kwa majukumu.
Nashukuru kwa kweli.
Mbona muda mwingi hatujakuona kwenye ofisi yako, ulikuwa upo wapi kwanza?
Cha kwanza nilikuwa naumwa, cha pili nilivyopona wakaniambia pumzika kwanza nyumbani, kumbe ndo ana marekebisho ya hii ofisi kama unavyoiona ni mpya sasa, manake sio tena tuseme ya zamani, ni ofisi mpya. Kiukweli nawashukuru sana watoto wangu akiwemo Skora, Levsoni, Steve, hao watoto wangu watatu nashukuru sana, yani Mungu aendelee kuwabariki. Yaani walipotoa, yani Mungu azidi kuwaongezea zaidi na zaidi. Yaani fulani nilionayo nashindwa hata kujielezea, sijui nieleze nini.
Kwa mazingira haya na yale ya awali kuna utofauti wa kiasi gani kikubwa?
Tofauti ni mkubwa sana tena sana, kwa sababu mwanzo ilikuwa kizamani tuseme, na sasa ipo kisasa zaidi. Ofa badala ya kusuka 20,000 15, nywele za 15 tunasuka 10,000, kuosha 4,000 5,000, leo tunafanya 4,000 mpaka 3,000.
Ofa hii ni ya wiki au ya siku ngapi?
Ofa hii kwa kweli ni ya mwisho Jumatatu.
Mwisho Jumatatu.
Yes.
Watakuja kuosha ataosha kwa 3,000.
Atakayeosha na kubodrai kwa siku hizi mpaka Jumatatu ni atafanya ni 3,000 tutamfanyia.
Hivi ni kwa nini watoto wako wameamua kufanyia hivi mama?
Ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa nakizungumza na ilikuwa nifanye hivi karibuni, lakini wameniwahi. Yote ni baraka, nashukuru. Yaani
Wamekuwahi Kwa kutegemea kabisa.
sana. Sikutegemea, lakini nilikuwa nataka nikifanye na nilikuwa nakiongea sana. Kumbe ninavyoongea vile ninavyopenda wao wanachota yale maneno. Kwa hiyo mimi nashukuru.
Saluni yako imekuwa kisasa kabisa. Je, vipi katika upande wa bei sasa itakuwa inaongezeka ama ni ile ile ya zamani?
Hilo jambo bado sijalipanga kwa sababu ndo nimekuja kukikuta kitu sasa hivi hapa. Nitakaa kwanza kwa siku ya leo niangalie, alafu ndo nitapanga nijue nafanyaje.
Je, kuna kitu gani ulichowafanyia watoto wako mpaka kulipa fadhila hii ya kurekebishia saluni yako kuwa ya kisasa zaidi?
Cha kwanza huyu Chiala imemsomesha hii saluni unaoiona.
Hii saluni ndio imemsomesha?
Hii ilikuwa hii akija hapa, mama naomba 50,000, naomba laki, naomba 200,000, mama huko shuleni nimekwama. Ikija hapo babake ndo alimsomesha kwa sababu alisoma shule ya gharama, lakini mimi nilikuwa ile 200,000, sijui 300,000, 150,000 hivyo yani nampa.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa katika maisha yako na watoto wako mliishi vizuri kabisa katika ushirikiano.
Yani sana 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 mpaka sasa hivi.
Je, unawaambia nini wazazi ambao wanakutizama sasa kupitia Sifa5 TV?
Wazazi ambao wananitazama, yani wasijali, hata kama yeye ameachwa mtoto, baba wa mtoto hayupo au baba yupo, mtoto kama anasoma, kama ana uwezo wa kumsaidia baba kitu fulani, ana uhitaji muda ule mtoto ampe tu. Kama ana akae naye kwa upendo, mwanangu hiki kitu sina. Watoto wengine sio waelewa, mimi watoto wangu ni waelewa. Nikimwambia sina ananielewa, nacho nampa. Basi watoto wawe waelewa kwa wazazi wao. Pia mzazi kama unacho hicho cho kidogo, mgawie na mtoto wako, baadaye atakuja kukusaidia. Ndo kama hivi baadaye amepata yeye yuko juu, mimi sasa hivi kidogo kiuchumi niliumba, yeye ndo akunibeba mimi mama yake, nikiumwa yeye ndo ajue kwamba hapa nafanya nini mpaka mamangu apone.
Ndo anakusimamia kila kitu.
Kila kitu, yani ndio yeye anayesimamia kila kitu kuhusu mimi.
Una watoto wangapi dada Doli?
Na watoto wawili.
Watoto wawili.
Yes.
Na hii saluni maarufu inaitwa jina gani? Watu wakija hapa Kumekucha ama ili watu wasipotee, yani waulizie waje moja kwa moja hapa wateja.
Hii saluni bwana, kwanza bado wewe nahisi unajua, sio wale wala jana. Ukisema naenda kwa Dadoli saluni, labda kama kuna jina lingine ambalo nitaliweka mimi ndio nitakalolipendekeza, basi nitaangalia hapo.
Lakini ali maarufu kwa dada Doli.
Dadoli saluni.
Wakija amba washukie sehemu gani ili kufika katika saluni hii wateja?
Wanashuka Kibo, Ubungo Kibo pale.
Ndio.
Wakishuka wanarudi nyuma msikitini, wanakunja Kumekucha, wamefika.
Wakiuliza dada Doli tunapelekwa moja kwa moja.
Kumekucha kwa Dadoli moja kwa moja mpaka hapo.
Asante sana. Je, mtoto wako yuko wapi wa kiume hapa ambao walifanya shughuli hizi?
Yuko ofisini saizi.
Yuko ofisini.
Yuko ofisini.
Aliyekuwepo hapa
Aliyekuwepo hapa ni yule wa kike, yuko hapo nje.
ni mwanao naye
Yes.
au mkwe?
Huyo ni mkwe yangu, lakini mimi napenda kumuita mwanangu, na pia yeye hapendi nimuite mkwe. Anapenda nimuite mtoto wa mwisho.
Mtoto wa mwisho. Jamani, ndugu zangu watazamaji wa Sifa5 TV, kama mlivyomsikia, huyu ni dada Doli ambaye mwenye saluni yake iliyofanyiwa surprise ambayo iliyofanywa na mtoto wake. Jamani, saluni hii ipo hapa maeneo ya Ubungo Kibo, Dar es Salaam. Ukija kituo cha Kibo, shuka ulizia mtaa Kumekucha. Ukija hapa ulizia saluni ya kwa dada Doli, unapata huduma safi kabisa. Unasuka, kuna warembo wa kila aina unakuta hapa, wanasuka mitindo mbalimbali, ila kunyoa tu hawanyoi. Hapa ni kusuka tu. Hii saluni si ya kunyoa, ni ya kusuka. Mabibi harusi nini, wanalemba kila kitu, yani unapendeza. Na hapa mbele unaona shughuli kama hivi zinavyoendelea, watu wanazidi kusuka, na hapa kuna msusi ambaye anafahamika kwa jina, atajitambulisha mwenyewe. Dada, mambo?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unafahamika nani?
Christina.
Nani?
Christina.
Ah, Christina. Upo hapa kwa muda gani katika saluni hii?
Mwaka.
Una mwaka? Je, leo ni mazingira haya ndio mara kwanza kuyaona?
Ndio.
Ndio mara ya kwanza. Unajisikiaje?
Najisikia amani.
Unatamani hata kulala hapa hapa. Ni mazingira tofauti kabisa na hapo awali. Kweli?
Kweli.
Kwa hata mteja mwenyewe ana relax safi kabisa.
Sana tu.
Hongera sana na niwapongeze kwa uvumilivu kutokana hapo awali mpaka hivi sasa kuwa saluni ya kisasa kabisa. Kama unavyoona jamani, binti mrembo kabisa ambaye sasa hivi anafanya shughuli yake ya kusuka. Njooni hapa. Waleteni wake zenu, msiwachunde kwa wake zenu. Njooni hapa wapendeze ili mradi wakipita mtaani nao waweze kuonekana ni warembo. Na mwenye kesho namleta mke wangu hapa, kapeleka safiri, kaenda kupeleka marejesho mkoani. Kesho tu namleta hapa hoja kusuka. Kusuka si 20,000 au shilingi ngapi? 20,000, 15 unasuka hapa. Kwa bei ya ofa tu. Wai mapema kabisa mteja hapa kwa dada Doli. Na hapa tunamsubiri mtoto wake mmoja yule kule kuja kuzungumza naye. Ngoja anaongea na simu kwanza hapa tuje kwa nini ameamua kufanya hivi. Ndugu watazamaji wa Sifa5 TV, na hapa tunazungumza na mtoto wa dada Doli ambaye mwenye saluni hii ambayo wameamua kufanyia surprise mama yao, kumrekebishia saluni kutoka hali ya kizamani kuwa ya kisasa. Na hapa tunazungumza naye kufahamu mawili matatu kwa nini wameamua kumfanyia surprise hii. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Wanakufahamu kwa jina gani?
Chima.
Chima. Mimi ni Sifa 5 TV. Bwana, siku mbili tatu nyuma tumeona nilikuwa nakufuatilia hapa na kuangalia angalia marekebisho nini ya saluni. Je, mlikuwa mnarekebisha hivi kwa dhumuni gani?
Tulirekebisha hivi kwa dhumuni la kumsurprise mama yetu.
Mama yako ambaye ni Doli.
Yes. Yes.
Ni kwa nini mmeamua kumfanyia surprise hii kubwa?
Cha kwanza ni kwa sababu kwanza yeye mwenyewe hiki kitu yani ilikuwa ni kama ndoto yake au matamanio yake. Yani alikuwa kila siku iwe usiku, mchana, asubuhi anasema natamani saluni yangu nirekebishe, iwe ya kisasa, iwe nzuri, iwe hivi, iwe hivi. Kwa sisi kama watoto tukafikiria, tukapanga, tukaplani, tukaona kwamba sasa hivi na hivi alivyokuwa anaumwa Kwa ni wakati sahihi kabisa wa kumfanyia hiki kitu mama, ili anavyorudi saluni akiwa amesha recover arudi kwa nguvu mpya na kasi mpya.
Tumeona hapa ameingia, amekuwa na mshangao mkubwa na mpaka kulia, yani mmemliza mama yenu. Je, kile kilio ni cha aina gani?
Kile kilio ni cha furaha na pia kile kilio ni baraka kwetu sisi hapa.
Ni cha furaha na baraka kwa watoto.
Yes.
Je, unawaambia nini watoto ambao wengine wanayokutazama hapa Sifa5 TV?
Cha kwanza upendo, kwa sababu unajua yani mtu kufanya kitu fulani ni lazima uwe na upendo, yani ni mapenzi. Huwezi kufanya kitu bila kuwa na upendo. Kwa wapende wazazi wao, wapende familia zao, wapende ndugu zao, kwa sababu sio mama tu, siku nyingine tutamfanyia ndugu yetu mwingine. Kwao ni upendo, yani upendo ndio kitu kikubwa. Wapende ndugu zao, familia zao hivyo.
Je, inaonekana mmeishi vizuri na mama yenu. Je, kwa mfano mama yenu asingekuwa na upendo kwenu, je, mngekuwa na shauku ya kumfanyia surprise kama hii, kumrekebishia saloni yake kuwa ya kisasa kutokana na hali ya kizamani?
Shauku ya kumfanyia surprise bado ingekuwepo na pia tungemfanyia, kwa sababu unajua kwanza mama ni mama, pili hii ni sehemu yake ya biashara. Umeona? Hii ni kama mwingine anavyoenda kazini, basi na yeye anakuja hapa kazini. Kwa hiyo lazima tungemrekebishia, sababu kama hapa ilivyorekebishwa hivi ilivyobadilika, na bei pia zitabadilika tofauti na zamani, kwamba zamani ulikuwa unasuka kwa 10,000, kwa sasa hivi kutokana na quality ya saluni kiasi lazima kipande. Kwa hiyo tungemtengenezea tu mama yetu saluni. Na pia chengine, unajua mama yetu anaishi kuna sisi vizuri, na hata kama angekuwa anaishi vibaya na sisi, cha kwanza mzazi akosei. Yaani yeye kutuleta duniani au yeye kumleta mume wangu duniani, hiyo ni zawadi kubwa sana ameifanya, sababu amempatia yule kijana maisha. Kwa hiyo anastahili, hata kama angekuwa na mabaya kiasi gani, lakini bado ni mzazi na pia angestahili na bado anastahili kupata vizuri zaidi. Kwa hiyo kama kuna wengine wametupa sijui watoto, hiyo haijalishi, yani mzazi atabaki kuwa mzazi tu.
Haya, ndugu watazamaji wa Sifa5 TV, huyo mnaona hapo ni mtoto ambaye wa dada Doli ambao wameamua kumfanyia surprise mama yao, kumrekebishia saloni yake kutoka hali ya kizamani kuwa ya kisasa, na kama alivyosema, hata mama yao angekuwa anaishi nao vibaya, tabidi wamfanyie vitu vizuri, maana mama ni mama, amekulea tumboni miezi 9, hajatoa mimba yako wala hajakutupa katika majalala, na anastahili kuwa na furaha ya watoto wake. Mimi ni Sifa wa Sifa5 TV, na hapa bado kuna mwanadada muhusika wa saluni hii, naye ana suka suka hapa. Dada, mambo?
Poa, mambo.
Shwari, kwema?
Kwema.
Natambulika nani?
Happiness.
Happiness.
Yeah.
Unakaa maeneo ya Ubungo?
Kimara.
Kimara.
Eh.
Saluni hii imekuwa na mabadiliko makubwa tofauti na zamani. Unajisikiaje dada hii?
Najisikia furaha nzuri. Kwani saluni nzuri?
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hali imebadilika na umeenjoy kabisa.
Sana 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 sana.
Kwa sasa hivi tena viatu vingi ndani.
Hapana.
Viatu vinakaa nje.
Yeah.
Je, hii ni surprise ambayo amefanyiwa bosi wenu. Je, unamwambia nini bosi wako na surprise hii?
Ni surprise nzuri, watoto wake wameamua kumfanyia kitu kizuri, ni mama bora na watoto ni pia ni bora, ndio maana wamemfanyia kitu bora mama yao.
Na wewe unatamani watoto wako waje kufanya surprise hii, Mungu atakapojalia atapata familia?
Inshallah, nikiwa na familia itakuwa heri. Kitu tunasuka.
Na bei?
Bei inategemea unachotaka kusuka.
Inategemea. Inapatikana wapi saluni?
Tupo Ubungo Kibo kwa mtaa wa Kumekucha. Inaitwa Doris Saruni.
Doris Saruni. Kwa dada Doli.
Kwa dada Doli.
Je, wakaribishe basi wateja.
Wateja karibuni sana, mnakaribishwa Dada Doli Saluni, tupo Ubungo Kibo, mtaa Kumekucha. Karibuni sana wateja, tunawapenda.
Jamani, huyu ni piskali ambayo inahudumu hapa katika saluni hii ya dada Doli. Unaweza kuleta mke wako, hata ex wako pia unamleta hapa kuja kumhudumia ili apendeze zaidi. Mimi nilipo hapa mbele yenu si mwingine niite Sifa wa Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yenu. Asante sana, karibuni. How are you? I come from there. Hapo tayari.